Naibu Rais Rigathi Gachagua amekubali kwamba Kenya inapokea mvua aina ya El Niño wiki moja baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba hakutakuwa na El Niño. Mkurugenzi wa shirika la utabiri wa hali ya anga David Gikungu aliweka wazi kwamba amelazimika kuomba msamaha kwa Wakenya kwa yale ambayo yalitajwa kama ukosefu wa maelewano katika mawasiliano. Helen Aura anatufungulia jamvi letu leo la NTV Weekend kwa taarifa hii.
Ijapokuwa idara ya utabiri wa hali ya hewa walisimama kidete kutoka mwezi Septemba na kutangaza kuwa kutakuwa na mvua ya El Niño, Rais William Ruto alionekana kubatili utabiri siku chache zilizopita, ila akisema ameshauriwa.
Sikia tukawa na habari pengine kutakuwa na El Niño ambayo itaharibu kule, itaharibu mahali ingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Niño haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa, lakini haitafika pale ya kuharibu.
Na leo serikali inaomba msamaha kwa Wakenya kufuatia mkanganyiko ulioshuhudiwa.
And we do apologize for the lack of communication or miscommunication, because that was a big mistake, but we are sorry about that. And moving forward, let's prepare ourselves for the enhanced rainfall as a result of the El Niño phenomenon that we are in at this time.
Deployment of aircrafts by the Kenya Defence Forces for evacuation of marooned families to safe grounds. As we speak, we are delivering KCSE examinations to areas disconnected due to damaged roads.
Huku zaidi ya watu 15 wakiripotiwa kufariki kutokana na mafuriko haya, mashirika ya misaada inaonya kuwa idadi hiyo huenda ikapanda kufuatia ongezeko la mvua. Katika kaunti ya Tana River, familia zaidi ya 2,000 zimelazimika kutafuta makao mapya kufuatia mafuriko hayo. Hata wanapoambiwa wahame, wanafamilia hao wanadai kukosa namna.
Mafuriko mvua ilipoanza, hata watu wengi tayari wameenda na maji. Hata jana usiku kuna mzee na mtoto yake wameenda na maji. Jana usiku hata watu hawajawalala wakitafuta wale watu wameenda na mafuriko.
Kwa upande mwingine, waziri wa barabara Kipchumba Murkomen ametangaza kuwa japokuwa barabara nyingi zimeathirika, zitatengenezwa baada ya mvua kuisha.
People say, when are you going to do the roads? We don't want to do the roads now. If you construct a road now, in the presence of this water, it's a waste of public resources.
Ni taswira ya kusikitisha, huku mzee huyu akionekana kuwaza iwapo ataishi kuhadithia mafuriko haya, huku boma lake likiwa limesombwa. Japokuwa serikali kuu bado haijatoa idadi ya Wakenya walioathiriwa na mvua, katika kaunti ya Isiolo, mashirika ya kutoa misaada yanatathmini kuwa familia 3,200 zimelazimika kuhama kwao, huku familia takriban 13,000 zikihitaji usaidizi wa dharura.
Some roads have been washed away, bridges, some of the building have also been washed away. Animals have been swept. We have people have been displaced, like area like Sericho and Garmara. So our main agenda today is to save life of our people.
We have seen that with any flooding situation comes destruction of the sanitation facilities that are the latrines within the community, and this poses a risk of a public health issue or crisis in terms of having diseases emanating from the same.
Haya yanajiri huku naibu rais Rigathi Gachagua akitangaza kuwa zaidi ya kaunti 19 zimeathirika na mafuriko. Helen Aura, NTV.